Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Leo nimekuja tofauti kidogo. By the time ninapita kwenye mtandao wa Instagram, kuna yule rafiki yangu ninamfuatilia sana naitwa Inobooks, na moja ya posti yake aliweka hapa ambayo nimegundua inaweza ikawasaidia wanafunzi waliomaliza mtihani wa kidato cha sita kwa sasa, lakini pia ikawasaidia wazazi kutokana na comments ambazo zimetolewa na watu ambao wako mtaani, watu ambao wametutangulia au wamewatangulia ambao wameshapita kwenye vyuo mbalimbali. Swali lake lilikuwa dogo tu kwamba anauliza kwamba unamshauri nini mzazi mwenye mtoto aliyehitimu form 6 na sasa anajiandaa kumpeleka chuo kikuu mwaka huu? Kozi gani zinaweza anasema kozi gani zinaweza kumfanya mwanafunzi ajiajiri akiwa bado chuoni au mara baada tu ya kuhitimu masomo? Lakini akaendelea kuuliza kwamba wazazi wanasoma comment hapo kabla hawajawalazimisha watoto wao kwenda kusoma kozi za kishua shua. Actually unaweza kuona ni kama jokes, lakini kwa mtu mwenye ufahamu hapa watu hizi comment ziko kama 321, nyingi zimeongea point sana. So nataka ni share na wewe, au kama unaweza ukaingia kwenye page ya Instagram ukamtafuta huyu bwana, unaweza ukaona comment mbalimbali ambazo 90% ya watu walio comment ni watu ambao wameshapita kwenye vyuo, ni watu ambao wako mtaani, ni watu ambao wameshaelewa. Kwa hiyo kwa mwanafunzi au mzazi ambaye unawaza nikasome kozi gani, nifanye nini, unaweza ukachukua baadhi ya ushauri ambao umewekwa kwenye page hii. Mtu wa kwanza anasema kwamba accounting bachelor and aanze CPA same year atagraduate akiwa na bachelor na CPA. Itamsaidia pia kuperform, aende Mzumbe, IFM au UDSM. Hapa mtu anashauri kama unaenda chuo basi usome account. Uchukue bachelor ya account lakini usome na CPA. Nafikiri watu wa mahesabu wanafahamu hilo. Lakini mtu wa pili akasema asimpeleke chuo kikuu, ampeleke VETA asome ufundi. Unaona watu wanashauri, mtu umemaliza chuo kikuu na ni form 6, lakini mtu haoni haja ya wewe kwenda chuo kikuu. Anasema asimpeleke chuo kikuu, ampeleke VETA asome ufundi wa magari, udereva, ujenzi na fani zingine, hata lia njaa. Sasa ajichanganya akasome public administration, law, education, atasugua mpaka basi. Hiyo ni comment ya mtu mwingine anashauri. Lakini kuna mwingine anasema akasome diplomatic and military history in UDSM. Anasema ni ya moto sana, okay? Awekeze kwenye network marketing. Hizo ni kozi mbalimbali ambazo watu wanashauri. Lakini kuna huyu anasema kama amesoma mchepuo wa science, ningemshauri asome degree ya kwanza moja, asome kilimo, ya pili asome animal production, ya tatu asome ujenzi. Kilimo bado wataalamu wanahitajika, ukizingatia kuwa bado mazao makubwa tu tuagiza kutoka nje, na huku tukiwa ardhi nzuri kwa kilimo na haijatumika, future ni kubwa pia kwa ajili. Kwa hiyo mtu anashauri kilimo na masuala ya ufugaji. Lakini kuna mwingine anasema kama inawezekana kuna kozi mbili nzuri, kuna athletics and film pamoja na fine art. Na kuna huyu anasema asome computer engineering kama yupo na kipato kizuri, amsomeshe nje ya nchi, sana sana India wapo vizuri sana kwenye hizi kozi. Lakini kuna huyu anasema information technology, computer science, computer engineering and cyber security. Wapo watu wamekomenti vitu vingi kwa kweli kwenye hii page, kwenye hii swali ya jamaa siwezi kusoma zote. Pharmaceutical wanashauri ajue kusudi la yeye kuwepo hapa duniani first, ndio atajua nini asome kitakacho msupport. Kwa hiyo nishauri kama unatumia Instagram unaweza ukaingia kwenye hii page ya huyu kaka hapa ukajaribu kuona kozi mbalimbali. Mbali na hii video nitaendelea kuupload baadhi ya kozi mbalimbali ambazo mwanafunzi wa kidato cha sita unaweza ukazisoma zenye kipaumbele cha ajira, lakini ambazo zinaweza zikakusaidia kujiajiri ili uweze kufanikiwa. Huyu anasema agriculture SUA itafaa, ajifunze bodaboda, aoge, awe smart, ajue lugha ya wateja, awe mwaminifu, anukie na jamaa amecomment namna hiyo. Lakini huyu anasema kama akasoma masomo ya sayansi akasome pharmacy, nursing, midwife, sijui na DM na MD.
Uwezekano wa kujiajiri kozi hizo ni mkubwa, lakini pia masomo ya biashara, accountants, na huyu mwingine aliziorodhesha hapa law, mass communication, doctor of medicine, kuna computer engineering, civil engineering, law, land survey, geomatics, software engineering. Kwa hiyo nisipoteze muda, unishauri mtu akapite kwenye hii page aone comment zao watu ambao wako mtaani na wana experience na vitu wanavyoviongea. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.